Okay, Nandy yuko na Willy Paul, ngoma inaitwa Hallelujah. Of course ni miongoni mwa ngoma ambazo zimesumbua sana na zilisumbua sana kipindi kile ambacho kilikuwa natoka. Nandy bwana alikuwa Nandy Festival for this weekend, na of course moja ya picha ambayo inatrend sana ni picha ambayo alikuwa na Alikiba wanacheza stage. Yeah, ilikuwa ni of course hot fulani, maswala yamekuwa mengi. Binafsi jamani, mjini hayupo. Jamani, binafsi mjini yupo na maisha yanaendelea kama kawaida au vibana. Of course hii inaitwa Haki za Msanii ya Midundo Radio. Kuna kipaji kipi ambacho kimekuja mjengoni leo? Sasa niliwaambia tokea muda kwamba inabidi tupige naye story huu bibie, lakini pia yuko na mtoto wake na kashamleta hapa. Yeye kashagundua mapema sana kipaji cha mtoto wake, akaona bora muaishe bwana, kwa sababu ili mradi tu maisha yaweze kwenda lazima kipaji cha mtoto kiwaishe mapema. Sasa hii inakuwa nzuri sana kwa baadhi ya watu ambao wanakuwa wanajua mapema vipaji vya watoto wao. Of course wanatambua kwamba sasa hivi inabidi mtoto anapenda kuimba, basi lazima aimbe. So kama anapenda kuimba, sasa kwa nini asiimbe? Of course big time sana kwa Melisia, ndo kashamdondosha hapa mwanae. Anaitwa uncle, anaitwa nani?
Queen.
Ah, Queen. Changamka basi. Unaitwa Queen nani?
Queen Saba.
Ah, sawa. Anaitwa Queen, of course ni miongoni mwa kipaji ambacho kipo hapa na tayari mama yake ameshamleta hapa, na tunajua kama unafahamu kama kila mtu lazima apewe haki yake. So Midundo Radio always inakuwa blessed sana na vile ambavyo unaona watoto wanapokelewa bana, inakuwa ni mzuka sana. By the way, mama mtoto ni aje?
Poa, kwema, fresh.
Kwema? Misha ni aje? Hatujaonana muda mrefu hapa eh?
Sana.
Ah, okay sawa. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Mara ya kwanza wakati unagundua kipaji cha Queen ilikuwa lini, na of course kwa nini ukaamua hebu ngoja tumsogeze huyu mtoto aanze kujulikana mapema sana?
Kipindi nagundua kipaji cha Queen alikuwa chekechea.
Mm. Okay.
Kwa sababu mamake mimi mwenyewe ninaimba.
Eh, kipaji cha ukoo bwana.
Kwa hiyo sasa nilivyokuwa naimba akawa ananifuatisha mimi.
Mm. Ah.
Sasa akawa ananasa kitu kwa uharaka sana.
Kuliko wewe.
Yaani kwamba unaweza ukamwambia hebu sema neno hili, anasema basi lile neno atakaa nalo hata ukija kumuuliza kesho atakwambia vile vile ulivyomwambia.
Mm.
Kwa hiyo nikawa najua kwamba huyu ana kipaji.
Ah. Queen, unajua kuimba wewe?
Ndiyo.
Hebu imba tuone.
Yesu yu mwema kwangu.
Oho. Hivi umeishia hapo hapo tu? Si inaendelea huo wimbo au?
Eh.
Eh, imba tuone uendelee.
Yesu yu mwema kwangu. Yesu yu mwema kwangu. Yesu yu mwema kwangu. Asante Yesu.
Ah, sawa. Hebu jipigie makofi kidogo bana. Bwana mtoto ndo huyo hapa anaitwa Queen, of course ana kipaji cha kuimba. Sasa hivi upo darasa la ngapi Queen?
La pili.
La pili.
Ndiyo.
Ah, la pili unajua kuimba. Shuleni huwa mnaimba?
Ndiyo.
Ah. Alafu nimeambiwa bwana mtoto anasoma hostel. Si ndio?
Eh,
Ah, sasa mimi nataka nifahamu. Ah, mazingira ambayo yapo shuleni na the way ambavyo wewe una muhendo huyu mtoto inakuwaje? Kwa nini mtoto mdogo afu anasoma hostel?
kutokana tu na ubizi nilionao ndio maana nikaamua kumpeleka bodi.
Ah, kitu gani hicho? Hmm?
Be?
Umesema kutokana na nini?
Ubizi nilionao ndio maana nikaamua kumpeleka bodi.
Ah. Bwana ubize, lakini huyu mtoto bwana anasoma Iringa, nimeambiwa Njombe huko. Of course Njombe it means baridi sana eh. Kwani hivi ukiwa Njombe kule si baridi sana?
Ndiyo.
Hasa kwa nini sasa umeenda kukaa mbali huko afu kuna baridi? Eh? Wewe uko baridi?
Naogopa.
Hasa mbona bado unasoma huko? Wewe unapenda msanii gani?
Diamond.
Uhu. Diamond huwa mnasikilizaga huko?
Ndiyo.
Wimbo gani unapenda wa Diamond?
Otimbi.
Ah, bana we. Of course anapenda wimbo wa Diamond, Otimbi. Sio mbaya, lakini mama mtoto wanakuambia mtoto akiwa anapenda kuimba, lakini of course miaka 2 tu kabisa huyu. Huoni kama inaweza kama affect kwenye masomo yake?
Hapana.
Kweli?
Eh,
Kwa nini unafikiri hivyo?
kwa sababu
Mm.
Wenzetu nchi za nje huwa wakigundua kipaji cha mtoto akiwa bado mdogo, kwa hiyo huwa wanampeleka vile mtoto anavyotaka.
Yeah. Okay.
Tofauti na sisi tunakuja kugundua vipaji vyetu tumeshakuwa wakubwa.
Ah. Of course good sana hiyo. Na inakosekana pia kwa wazazi wengi sana. Lakini pia vipi walimu wake shuleni? Wanajua kama Queen ni mtu ambaye anajua kuimba?
Walimu wanajua.
Ah, okay. Sasa kwa nini usingepeleka zile shule ambazo ni za vipaji kabisa kwamba bwana maybe huku kidogo tumpeleke kule kwenye ambako yani special kwa ajili ya vipaji.
Hilo lipo lakini najipanga.
Okay. Bana we.
Nasubiri asogee sogee kwanza.
Noma sana. Kwa watu ambao hawajui background ya mama yake bana. Mama yake bana ni msanii mmoja ambaye mwaka jana bana alitoa wimbo of course special kwa ajili ya uchaguzi na ukafanya vizuri sana kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi, lakini mwaka huu kachili kidogo. Of course hajaachia wimbo wote, lakini pia yeye naye aliyotokea huko. Background yako of course ulikuja kuonekana ukiwa mkubwa kabisa kwamba unajua kuimba. Japokuwa wewe unasema ulikuwa unaimba utotoni. Kuna watu ambao pengine walikuwa juu kidogo background yako. Hebu tukumbushe kidogo hii.
Mimi nilikuwa naimba toka niko shule ya msingi.
Oh yeah.
Ila sasa kutokana na wazazi wetu zamani, yani kwamba kumfuatilia ile mtoto kiundani kwamba huyu anapenda kitu gani, ilikuwa ni ngumu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimekuja kujitambua niko form 1, kwamba na kipaji.
Oho. Ndio.
Kwa hiyo sasa kile kitu ambacho kimenikuta mimi sikutaka kimkute mwanangu.
Tukamwaisha kabisa Queen. Bana Queen nasikia na majina mawili eti. Jina lingine naitwa nani?
Naifat.
Ah, Naifat. Wewe unalipenda jina gani?
Yote.
Yote. Kwa nini shuleni unapenda kuita jina gani?
Queen.
Queen.
Ndiyo.
Queen miaka miwili alafu Queen unajua kwamba shuleni unaimbaga eh?
Ndiyo.
Ah, bana walimu wako pigipigi.
Ndiyo.
Ukiwa unaimba eh?
Ndiyo.
Aya, nzuri sana hiyo. Lakini pia mimi nataka nifahamu kitu kimoja kwake mamake. Of course ushajaribu kumpeleka studio.
Studio nishampeleka. Kuna nyimbo ambayo amerekodi na hivi karibuni tutaiachia.
Ah, kumbe karekodi hadi kurekodi. Uhu, pakubwa sana. Lakini Queen anaonekana anapenda sana kuimba nyimbo za gospel. Eh? Japokuwa anasema nampenda Diamond Platnumz.
Watoto hao.
Eh?
Bado mtoto.
Bado mtoto. Kwa hiyo akikua huko mbele atajua anapenda.
Atajua yeye achague kama ni Bongo Flava, gospel yeye.
Ah, Queen hapo ukimwona Diamond utafanyaje? Eh, ndio umemuona sasa huyu hapo Diamond utafanyaje? Eh? Eti. Au utashindwa cha kufanya, utakuwa unamwangalia tu. Queen.
Eh?
Ukimwona Diamond huyu hapo, Diamond kwa mfano amekuja hapa studio, wewe utafanyaje? Eh? Utafurahi au eti? Au unataka aje shuleni? Eh?
Nitaambia nifundishe
Kumbe unataka kufundisha.
nyimbo ya Otimbi.
Eh. Hiyo tu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukimwona Diamond utaambia akufundishe?
Nyimbo ya Otimbi.
Wewe unajua kucheza hiyo nyimbo?
Ndiyo.
Nikukia hapo utacheza?
Ndiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Ah, okay, sawa. Bana, baadaye tutapiga ngoma ya Diamond Platnumz na of course tutamwona bwana ufundi ambao anao bwana ndugu yetu hapa Uncle, mimi namuita Uncle bana, ambaye anaitwa Queen. Najua yuko na vitu vingi sana. Of course ukimwona mtoto mdogo anaweza kuimba nyimbo kama hizo miaka miwili tu, jua kabisa si haba. Siwezekana yuko na kipaji kikubwa sana ambacho baadaye kitakuja kusaidia pia. Inawezekana hivi inakuwaga ile mtoto anaweza kufanikiwa zaidi kuliko mama eh?
Inawezekana.
Eh? Nilikuwa namsikiza siku moja Mwana Lisa anakuambia, "Usikashangaa mwanangu anakuja kufanikiwa zaidi kwa sababu Mwana Lisa ametoa nyimbo yake juzi bana." Sasa nikaweza Mwana Lisa na maana kipindi chote kwa alikuwa juu kama yeye anaimba.
Sijajua.
Eh? Kwa mama sasa haya mtoto anakuja anaimba. Mama mwaka huu hatujamuona akitoa ngoma, inakuwaje hii?
Ngoma ipo ya rais wetu Mama Samia Suluhu.
Ah, okay. Ah, oh, Wewe unacheza na marais tu. Eh?
Ipo.
Inaachiwa lini hiyo?
Hivi karibuni.
Tushashoot kabisa bado?
Ni audio. Bado hatujashoot.
Ah, audio. Okay. Kubwa sana hiyo. Hivi wakati Mama Samia anaapishwa tu ilikuwaje unamwona rais wa kike kwa mara ya kwanza kabisa kutokea Tanzania? Na of course ulikuwa unaimba nyimbo nyingi sana za kumpongeza Magufuli kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimchukua, of course tukapata tena rais wa kike.
Nilifurahi sababu haijawahi kutokea Tanzania kwamba ikaongozwa na mwanamke.
Mm. Okay.
Natumaini kwamba atatuinua wanawake, tutakuwa juu.
Mm. Ilichukua muda gani mpaka unaingia studio kwamba bwana inabidi niingie fu niende kitu cha kumtukuza mama yetu kwa kile ambacho amekifanya?
Haikuchukua muda sana.
Mm.
Kama wiki 3 hivi.
Hivyo wewe unaandikaga mwenyewe? Kwa sababu last time tupiga story ulisema unaandika mwenyewe au unaandikiwa?
Naandika mwenyewe.
Ah, kumbe kipaji hapa. Sasa mtoto sio atakuwa anaandika mwenyewe na akikua sio atakuwa anaandikiwa.
Ataandika mwenyewe tu.
Eh? Of course una mpango wa kumwachia mtoto afanye shughuli zake akiwa na miaka mingapi? Kwamba sasa hivi bana, hebu inabidi ufanye sasa mziki rasmi wewe kama wewe akiwa na miaka mingapi? Kwa mfano unaona miaka 2 tu tayari ushaanza kumleta kwenye ma interview nini, watu wamjue mapema.
Huyu
Mm.
ni yeye mwenyewe atachagua aanze na miaka mingapi.
Ah, sasa aweza akachagua, pengine anaona kabisa kuna miaka ambayo anatakiwa awepo ndo aanze kuimba rasmi, lakini ukisema ni yeye mwenyewe, yeye anakwambia hata sasa hivi mnaacha kusoma, mimi naenda kuimba.
Hapana, kwa sasa hivi atakuwa anatumia muda wa likizo tu.
Ah, okay.
Basi.
Ah, it means kwa akiwa likizo ndo anaenda kuimba. Ah, anko ukiwa likizo ndo utakuwa unaenda kuimba, sawa eh?
Ndiyo.
Mama akasema ukiwa shule unasoma, lakini shule mnafundishwa vitu gani?
Ndiyo.
Hmm? Wewe shule unajua kusoma kitu gani?
Kiswahili na English.
Ehe. Hapa nyuma hapa pameandikwa nini?
Midundo
Ehe.
Online Media.
Ah, okay. Midundo Online Media bwana, mtoto anatuambia hapa. By then kwamba inaitwa Haki za Msanii Midundo Radio, Minnesota Tanzania of course. Hivi ukiambiwa uimbe, unapenda kuimba wimbo gani? Ehe.
Otimbi.
Unaweza kuimba huo?
Ndiyo.
Hebu imba kidogo. Ehe. Au anaenda haraka haraka.
Otimbi na Matimbi.
Eh.
Ti, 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 ti.
Ah. Ehe.
Alu.
Eh.
Tina. Zagaga kati. Lamna kati.
Ehe.
Jile.
Ehe.
Pantino yage. Pantino nagwe.
Eh.
Una yachi kute. Wanataka ulewe. Yope mapesa yangu.
Ehe.
Tin, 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 tin. Yope mapesa yangu. Tin, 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 tin.
Hmm?
Yope mapesa yangu. Tin, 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 tin.
Nani alikufundisha huu wimbo? Kama umeushika vizuri sana. Nani alikufundisha huu wimbo? Eh?
Nilisikia kwenye redio.
Ndio kaushika.
Ndiyo.
Bwana, kipaji kikubwa sana hichi. Ni nadra sana kukuta mtoto anaweza kaimba yale maneno magumu sana ambayo akatumia Innoss'B pamoja na Diamond Platnumz kwenye wimbo wao, of course wa Yope Remix. By the way ni kwamba Queen kaweza kuyashika sasa mpaka mimi mwenyewe nikaa nashindwa kuelewa inakuwaje, lakini it's kipaji, sio kipaji kinaanza mapema sana. Mimi ni Tanzania, inaitwa Haki za Msanii Midundo Radio. Niko hapa napiga story na Queen, nilikuwa hapa napiga story na mama yake. But then kwamba hem tumalizie. Mama mtu namuona wapi mtoto wa mtu baada ya miaka kadhaa?
Namuona mbali sana.
Darasa la saba tutafika, tutatoboa kweli?
Atafika.
Eh? Form 4 tutatoboa kweli?
Atatoboa.
Eh?
Ndiyo.
Hivi kama mama, yanatokea yale ambayo yanatokea mitandaoni yale, mara Kajala sio kafanyaje, si mara Paula kafanyaje. How do you feel ukiwa kama mama ambaye una mtoto wa kike ambaye mpaka sasa hivi umeshaanza mapema sana kwenye sanaa yake?
Ile inatokea na mtoto unavyomlea. Kwa sababu kwamba kuna mipaka. Hata kama mtoto anafanya mziki, ila kuna mipaka.
Oh yeah. Okay.
Usimpe ule uhuru yani kupitiliza.
Ah. Bana pazuri sana hapo. So, hivi ushawahi kujifikiria kwamba mimi mwanangu atakuwa kuwaje unavyoona zile drama zile?
Itajulikana huko mbele.
Yeah.
Maana siwezi kuongelea kitu ambacho bado hakijafika.
Okay. Sawa, e bwana, mimi nakuacha na ngoma ya Diamond Platnumz. Sema hivi ana akaunti ya Instagram huyo eh? Inaitwaje?
Akaunti yake inaitwa Queen Sawi.
Ah, Queen Sawa. Hebu start spelling ili watu waende huko wakamfollow kidogo.
Q U E E N
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
S A H W A.
Yes. Ndio. Okay. Yeah, Queen Saura, si ndio?
Sawi.
Ah, Queen Sauri. Bwana, hebu mcheki pale Instagram huyu mtoto, utakuwa unapata update zake hapo. So hata kama kitoa ngoma nini fresh. Akaunti ya mamake.
Merisia TZ.
Melisia TZ akaunti ya mamake, mcheki hapo pia. Mchongo unakuwa ni mingi sana. Leo tumepiga story nyingi sana za kuhusu mtoto. Inawezekana siku nyingine tukapiga story sana za kuhusu mama, kwa sababu always mama tunaye kwenye game na anafanya vizuri sana sana. So wewe endelea kufuatilia kurasa za Instagram ili mradi uweze kuenjoy na muziki mzuri na vitu vingine ambavyo wao wanavifanya pia. Mimi ni Soba Tanzania, niko hapa mpaka saa 3. Inatoka ya msanii Midundo Radio. Wacha tuenjoy na muziki mzuri vile ambavyo maisha inafanya pia. Ngoma inaitwa ya Diamond Platnumz yuko na Innoss'B, of course inaitwa Yope Remix. Endelea kuenjoy.